Viongozi wenye misimamo mikali katika muungano wa kihafidhina wa kansela Angela Merkel wamempa muda wa wiki 2 kukaza sheria za hifadhi au ahatarishe kuitumbukiza Ujerumani katika mgogoro wa kisiasa ambao unaweza kuitikisa pia Ulaya. Chama cha CSU cha waziri wa mambo ya ndani Horst Seehofer kimeunga mkono kwa kauli moja wito wake wa kumpa Merkel muda wa wiki 2 kutafuta makubaliano ya Ulaya kuhusu suala tete la uhamiaji kabla ya mkutano wa kilele wa viongozi wa EU unaofanyika Juni 28 na 29, na ikishindikana awaamuru polisi kuwakatalia wahamiaji mpakani. Merkel amesema vyama vya muungano wa CDU na CSU vina lengo la pamoja la kuboresha uhamiaji na kupunguza idadi ya wahamiaji wanaoingia Ujerumani, lakini pia amesisitiza kuwa hakutokuwepo na mfumo wa moja kwa moja wa kuwakatalia wakimbizi mpakani. Miaka 3 tangu alipochukua uamuzi wa kufungua mipaka ya Ujerumani kwa wakimbizi wanaokimbia vita nchini Syria na Iraq na mateso kwingineko, Merkel bado anapambana kutafuta jawabu endelevu kwa malalamiko kutoka chama cha CSU kuhusu sera ya wakimbizi.